Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani humo ACP Janet Magomi amesema operesheni hiyo imefanikisha kukamata vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya tiba vilivyoibwa katika hospitali za umma mkoani humo. Aidha, kamanda Magomi amesema mashauri mbalimbali yamekwisha funguliwa dhidi ya watuhumiwa waliokamatwa wakiwa na makosa mbalimbali, huku baadhi yao wakiwa wamekwisha patiwa hukumu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga lilifanya misako na operesheni mbalimbali katika kipindi cha kuanzia tarehe 22 wa 11 2022 hadi tarehe 19 12 2022 na kufanikiwa kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo: vifaa tiba mbalimbali ambavyo ni mali ya serikali, bunduki moja aina ya Gobole, simu janja 14, simu ndogo 3, pikipiki 10 za wizi au zilizokuwa zikitumika kutendea uhalifu, dawa za kulevya aina ya heroin kete 10, bangi kete 71, pombe haramu ya Gongo lita 20, TV 4 na mitungi ya gesi miwili. Vitu vingine vilivyokamatwa ni pamoja na vyuma vya ujenzi wa minara ya TANESCO, spika 2, vitenge, kompyuta, sabufa 4, monita, godoro, panga moja, shoka na makabati mawili ya kuhifadhia chipsi. Lakini pia tuliokota pikipiki 8 na baiskeli 11 ambazo katika mazingira tofauti zilisahauliwa na wamiliki wake maeneo mbalimbali na kutupa kutokana na sababu tofauti kama ulevi na mambo mengine kama hayo. Aidha, kwa kipindi hicho tumefanikiwa kupeleka kesi mbalimbali mahakamani na tunashukuru wenzetu wa idara ya mahakama, tunafanya nao kazi kwa vizuri sana bega kwa bega kuweza kuhakikisha kuwa kesi hizi zinapata mafanikio. Jumla ya kesi 31 tulizipeleka mahakamani ya kesi mbalimbali, kesi za mauaji 3 ambapo pia tulipata hukumu ya kesi 3, kesi za kubaka 8, zote pia tulipata hukumu.
Akieleza mpango mkakati wa jeshi la polisi ACP Janet Magomi amesema jeshi hilo limejiandaa vyema kukabiliana na uhalifu na wahalifu watakaojitokeza katika kipindi cha sherehe za mwisho wa mwaka.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tumejipanga vizuri kwenye ibada, tutakuwepo kwa maana ya kuhakikisha ulinzi wa hawa wananchi, ulinzi wa raia upo vizuri, lakini tumejipanga vizuri kwa maana ya barabarani na sehemu zote za mitaa, sehemu za starehe, kote tumejipanga vizuri. Mpango kazi wetu upo vizuri kabisa kuhakikisha kuwa hizi sikukuu zinapita kwa usalama kabisa.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Halima Hoya na hii ni Kalungwa TV.